Natambua wataalamu wanafanya kazi kubwa kwenye maeneo yenu, lakini msikae pembeni. Ukisikia kata yako imeripotiwa kuwa na mshukiwa wa ugonjwa wa mlipuko, aidha ni homa hizo za matumbo au ni kipindupindu, fuatilia. Usikae kusubiri wataalamu peke yake, hapana. Na nyie mna haki ya kufuatilia na mna haki ya kupewa taarifa ya nini kinaendelea, ili hii kazi tusaidiane kwa pamoja. Haya magonjwa ya mlipuko haswa kipindupindu, kwa kweli ni ugonjwa wa aibu, sio ugonjwa mzuri sana. Hata mtu akiupata, namna ya kwenda hospitali, wengine wanaona aibu. Kwa hiyo sasa tusiposhikamana kwa pamoja, inawezekana watu wetu wakaendelea kupoteza maisha kwa sababu ya kuona aibu tu kwamba nitaonekanaje kwenye jamii na mimi nimepata huo ugonjwa. Lakini kuna watu nilikuwa nazungumza nao tu mtaani, wanasema yaani ukijulikana kwenye nyumba yako kwamba ulipata hiyo changamoto, hata jamii muda mwingine wanataka wasikukaribie kabisa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo haya ni ya kutoa elimu pia kusaidia jamii zetu zijue, ili watu wawe na uhuru na haki ya kwenda kupata matibabu pale ambapo wanapata hii changamoto ya magonjwa ya milipuko.
Wakawa sehemu ya kutatua zile changamoto, mtuletee hayo majibu, alafu tuone nini cha kufanya. Lakini kama kwa kweli tutaendelea na hali ilivyo pale, na kama alivyoendelea kuongea Mheshimiwa DC, tuna changamoto ya kipindupindu mambo, lakini pia kwa majirani pale wanalalamika, wale wanyonge ambao sio wafanyabiashara wanalalamika namna ya mazingira yalivyo kwenye yale maeneo. Kwa hiyo kwanza mkabaini changamoto ni nini, alafu kama kuna jambo la kuwashauri wale mwashauri, alafu mtuletee kwenye kikao cha tarehe 31 kwamba mnapendekeza nini kifanyike au hatua gani zichukuliwe. Nafikiri inaweza ikatusaidia sana kuondokana na hiyo changamoto, si ndio?